Anataka leo uinuke kutoka kwenye hali hiyo. Tunapoendelea kuimba tena, naomba utembee usogee kwenye madhabahu. Sijui imekaa miaka 10, sijui hiyo hali miaka 5, sijui ni miaka 20, lakini tunapoimba unaweza anza kutembea ili nitamke neno. Mungu aachilie neno ndani yako uinuke kwenye hali hiyo tena. Twende.
Unaweza,
Fanya haraka, fanya haraka,
unaweza,
fanya haraka,
unaweza, unaweza,
Yesu unaweza,
unaweza,
Yesu unaweza.
Ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi,
Ya Masakaya.
Unaweza, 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 peke yake Jehova, unaweza, unaweza Bwana.
Endelea kufunika macho. Fika kwenye ibada hii. Kuna watu umewabeba miaka mingi kwenye moyo kwa sababu walikuumiza. Uliwategemea lakini wakakusanyia kitu cha ajabu mno. Wakakusanyia kitu cha kuumiza mno. Tunapoimba tena, hebu njoo, hiyo hali iondoke ndani yako. Waachilia watu ndani yako, baki na Yesu. Yesu anakuja akuinue kutoka kwenye hiyo hali. Kuna vitu umejaribu, lakini maneno ya watu uliowatumainia, wengine ni wazazi wako, wamekuleti down vibaya. Ungana na watu hawa.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Leo mwambie ninachukua hatua leo, mwambie ninaliamini neno lako, nalitii, ninalifanyia kazi sasa. Baba, katika jina la Yesu, watu wamesogea mbele ya madhabahu yako. Mimi nina neno la kutamka juu ya huyu mtoto ambaye mifupa yake haikui, mifupa yake haiongezeki, mifupa yake haipanuki. Ninatamka neno kwa jina la Yesu, kama ni familia, kama ni maneno ya ukoo, kwenye madhabahu hii leo ninatamka afya yako inarejea. Mtoto anakuwa, anakaa na atasimama na atatembea katika jina la Yesu. Nimelituma neno la uponyaji likuponye, nimelituma neno la uponyaji likuponye. Ninatamka neno juu ya watu hawa, mahali popote mlikopitia, nyakati zozote ngumu mlizozipitia, Bwana ananiambia pokeeni neno la kuinuliwa, pokeeni neno la kuinuliwa. Munatoka kwenye hali hiyo, munatoka kwenye hali hiyo, munatoka kwa jina la Yesu, munatoka kwa jina la Yesu, munatoka binti yangu, hiyo hali haitakaa miaka juu yako. Achilie neema ya uzima, neema ya uponyaji, neema juu yako. Haijalishi muda, haijalishi miaka. Yakamasatata yeketeteriata yekorobo. Pokea neema, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu. Haijalishi miaka, haijalishi kipindi, haijalishi muda. Bwana anatamka neno kuanzia leo, kuanzia leo. Pokea hiyo neema, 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 pokea hiyo neema. Mashambulizi yote na maonezi yanayoachiliwa juu yako leo yanatoka, leo yanatoka. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Bwana afanye upya maisha yako, aachilie baraka juu yako kwa jina.
Yake unapokuwa neema ya Bwana ikawe juu yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Machozi uliyolia yashike mwisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea hiyo baraka na neema ya Bwana juu yako. Roho ya ulevi, kiu ya dhambi juu yako, teka pepo wa ulevi, teka mapepo wabaya wanaotesa maisha ya huyu dada, wanaotesa mwili wa huyu dada, ashindiliwe katika jina la Yesu, ashindiliwe.
Napokea majibu ya maombi yangu, napokea yangu, napokea majibu
Rababasha yakamasa. Napokea, napokea,
napokea majibu ya maombi yangu,
napokea,
majibu
napokea.
yangu, napokea majibu ya maombi, napokea majibu ya maombi yangu, napokea majibu ya maombi, napokea Yesu, napokea majibu ya maombi yangu, majibu
Pokea majibu ya maombi yako.
napokea Yesu, napokea majibu yangu, pokea majibu yako Yesu, pokea majibu yako, majibu ya maombi yangu.
Piga kelele nyingi, sema amen. Pokea majibu ya maombi yako. Pokea majibu ya maombi yako. Ukitoka ibada hii usikie Bwana ameachilia majibu juu yako. Na ninataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana, hautaendelea kupita na kukaa kwenye hiyo shida, maana Bwana amelituma neno la kukutoa hapo. Sema